Utajuaje kama mtoto anatumika kingono? Kuna mdau mmoja amewasilisha mada au hoja hii ambayo tunatakiwa sasa tuizungumzie. Akizungumzia dalili ambazo zinaweza kuwa taarifa kama mtoto anatumika kingono, na hoja zake zilikuwa kama ifuatavyo. Mtoto kupata shida wakati wa kukaa au kutembea miaka 2 au miaka 10. Yaani kuanzia miaka 2 mpaka miaka 10. Na kuwaogopa baadhi ya watu kupita kiasi au sehemu fulani au vitu. Yaani hivi ni ule umri kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Yaani kuna tabia ambazo zina watu wana tabia ya kuwatumisha watoto kingono. Sijui kama mnanielewa. Yaani kuna wale watoto wadogo ambao wanatumika kingono. Mtoto kupenda kujishika sehemu za siri kiasi cha kujisahau mpaka kulala akiwa anajishika na kukaa chooni muda mrefu au kuhitaji kujisaidia mara kwa mara. Yaani watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 5. Anaweweseka usiku, yani anakuwa na uoga miaka 0 mpaka miaka 5. Anakataa au kusumbua kula au kutapika bila ugonjwa mahususi miaka 0 mpaka miaka 5. Na uona aibu na kujitenga na watu wenye umri wake. Hushindwa kujizuia haja kubwa, hii ni miaka 4 mpaka miaka 7. Kuwa mkimya asivyo kawaida, huu ni ule umri wa kubalea. Kuwa na kiburi, maamuzi ya kukizana, yani kubishana na maagizo, umri wa balehe, na kuwa na msongo wa mawazo kati ya umri wa miaka 8 mpaka miaka 17. Sasa ndugu yangu wewe uliyenisikiliza hoja hii, nafikiri kuna mengi unayafahamu, basi tufahamishane ili tuweze kushare pamoja. Usisahau kusubscribe page yetu ili kuendelea kupata taarifa zaidi siku zijazo.